Shalom, shalom. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni siku nyingine njema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia ili tusemezane tena, kwa sababu wakati tunasemezana tunaelimishana na tunaepukana na ghadhabu ambazo zinakuja za Mwenyezi Mungu. Ili Mwenyezi Mungu akubalike, tumuite Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, lazima kwanza tuelezane, ndio ili tupate maarifa, maarifa yatuongoze kwa njia zake. Siku ya leo ningetaka tuangalie the second commandment ama amri ya pili ama amri la pili. Tuone imebeba nini. Tuone, unajua watu wanajua kuzisoma, hata kuzikram, kuzifuatanisha kutoka ya kwanza hadi ya 10, lakini hawatakangi kujua ina maana gani. Na leo ningetaka tujifunze, tusome andiko venye liko, tuone Mwenyezi Mungu akiongea alikuwa anasema nini. Si tuanze kukosoa Mwenyezi Mungu ama tuache kukosoa neno ambalo lilitokana kwa Mwenyezi Mungu. Wacha neno litukosoe, ili tukisema Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, tukue tunasema kiukweli. Si tunaendelea kukosoa neno lake, lakini tunasema Mwenyezi Mungu ni Mungu wa rehema. Tutakuja kuangalia tuone rehema inakuanga kwa mtu mgani, na tukuje tuone kama kuna faida ya kuabudu mwenye miungu zingine ila tu yeye. Tutakuja kuona andiko litaongea, kwa sababu mi naweza ongea sana nijipate naongea maneno yangu, lakini wakati andiko linaongea, at least ukikatana nalo, si mimi unakatana na mimi, utakuwa unakatana na andiko. Bila kupoteza muda, ningetaka tuende tu kitabu ya Kutoka, kwa sababu hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipeana sheria zake 10 zenye zilikuwa zimeandikwa into two tablets ama kwa mawe mawili. Kitabu ni ya Kutoka ama Exodus 20. Exodus 20. Tunaweza anza mstari wa Kutoka. Tutaanza hapo mstari wa 4. 4 inasemaje? Usijifanyie sanamu, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Sanamu ya kuchonga. Kuna sanamu ya kuchonga, we mwenyewe ndio umejichongea, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini ya dunia. Usijifanyie sanamu. Sanamu na Kiingereza ni image ya kuchonga, kitu ambacho we mwenyewe umekichonga kilingane na mfano wa kitu ambacho kilicho juu mbinguni wala kilicho chini wala kilicho kwa maji, wala kilicho duniani, yani huko chini ya dunia. Umekatazwa kujichongea kitu ambacho kinafanana na kitu ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba. Verse 5 inaendelea zinasemaje? Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne wanichukiao, nami na warehemu maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kitu ya kwanza ni kutengeneza sanamu yeyote ya kitu chochote Mwenyezi Mungu aliumba, alitengeneza, alitaja kikawa. Usitengeneze, usidhubutu kucompete ama kubishana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu wakati unachonga hicho kitu ni kama unabishana na Mwenyezi Mungu. After kuchonga ndio unaambiwa pia usizitumikie ama kushujudia, yani usivisujudie, kubow unto them. We only bow unto God alone. Tunafaa kusujudia Mwenyezi Mungu pekee, kwa sababu yeye ni wa kipekee na Mungu ana wivu. Wakati binadamu mwenye aliumba, mwenye alipea uhai, anasujudia miungu mingine. Sijui kama tunaelewa. Example ni nini? Kuchonga. Wewe unaweza chonga, uchonge kamwezi kako hivyo, hiyo umekatazwa kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba mwezi. Uchonge jua yako, hiyo umekatazwa kwa sababu Mwenyezi Mungu aliumba jua. Uchonge binadamu, uchonge miti, uchonge wanyama na kila kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliumba, kwa sababu tumekanywa tukaambiwa tusichonge ama tusiweke mfano wa kitu ambacho Mwenyezi Mungu aliumba. Kila kitu, as long as unatembea na unaona ni kweli Mwenyezi Mungu aliumba hii, hufai kufikiria kuichonga, kwa sababu wakati umechonga inaashiria ati unaanza kukosoa Mwenyezi Mungu, kwa sababu unataka kuchonga mfano wa hiyo kitu na uipakapake venye unataka, uirekebishe venye unataka. Ni kuashiria Mwenyezi Mungu akifanya venye alifanya, na alifanya ikiwa final, hakufanya in a perfect way, ndio nataka kumaanisha wewe ndo unakuja kujionesha unaweza fanya vizuri. Na kila kitu chenye Mwenyezi Mungu aliumba inakuanga active, lakini wewe jichongee binadamu si active, ni kamtu tu kakusimama, utakuwa ukikashughulikia, kwa sababu tumekatazwa. Kwa sababu wakati ako kamtu kamechafuka lazima ukaoshe, ni kama unakatumikia, ni kama kamekuwa Mungu wako, kwa sababu tunafaa tutumikie Mwenyezi Mungu peke yake. Wakati umechonga ua, umeweka kwa nyumba hii ya plastic, huchafuka, utaitumikia kwa kuiosha. Lakini hebu angalia vitu za Mwenyezi Mungu zenye aliumba, zinakuanga active, they can take care of themselves. Ua natural ama yenye Mwenyezi Mungu aliumba, likikomaa, likisikia liko na uchafu linataka kutoa, hiyo jani linajitoa lenyewe, jani nyingine lina ama majani nyingine inamea, inatokeza. Na hiyo ua linakaa likiwa la kutamanika kila wakati.
Hata kama liko nje litatamanika, kwa sababu Mwenyezi Mungu hulipea mvua nini, lakini ukiweka ua la plastic nje utapata likiwa chafu. Hata likinyeshewa bado utapata kuna zile lines juu hali, yani hiyo kitu si active. Ati linaweza jua kufollow the steps zenye hiyo ua ilipewa na Mwenyezi Mungu za kuifanya ikuwe attractive. Lakini juu ya kukosea Mwenyezi Mungu heshima, tunajipata tunatengeneza vitu ambazo aliumba. Ati juu ukiweka ua ambalo ni natural kwako litakauka haraka. Hutaki kazi mingi, na binadamu umepewa jukumu ya ku take care of the environment ama kushughulikia mazingira. Na mojawapo ya kushughulikia mazingira ni kuangalia mazingira hayo. Lakini juu tuliharibu mazingira, ndio maana tunakuja na solution. Maua ya plastic, sijui kapete ya plastic, nywele za plastic, kila kitu ni plastic, binadamu wa plastic, doli ni plastic. Na tena sasa si kuchonga tu, hapo ni kuchonga mfano ya kenye Mwenyezi Mungu aliumba. Sasa nataka tuingie andiko ya vitu ambazo aliumba, tukikanywa tusiziabudu, na kwa dini tunaziabudu. Waislamu, Wakristo na dini zenye zingine hata Buddhist wanaziabudu. Na tunakuja kuona ni mfano ya kuchonga kama Exodus 32, wakati Musa alikuwa ameendea amri, akapata Wanaisraeli wakiwa wamechonga golden calf, walichonga mfano wa ng'ombe. Hiyo kitu ilikasirisha Mwenyezi Mungu, na si kuchonga tu, hadi kuiabudu, na ikasababisha watu wengi wauawe hizo enzi. Wakaambiwa kama wewe unataka kufuata Mungu, kaa hii side ama kaa hii pande, na kama wewe unataka kufuata hiyo golden calf, kaa hii side. The rest wa history. Tuangalie kitabu ya Deuteronomy ama Kumbukumbu la Torati, tusikie maelezeo ya venye Mwenyezi Mungu anatuambia hata vitu zenye aliumba, hata kama ziko na nguvu aje, tusiwahi dhubutu kutamani kuziabudu, kwa sababu hizo ni mojawapo Mwenyezi Mungu aliumba, na hufai kuabudu chenye Mwenyezi Mungu aliumba, unafaa uabudu Mwenyezi Mungu pekee. Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 4, Kumbukumbu la Torati mstari wake ni mlango wa 4 mstari wake tuanzie 15. Tunapewa onyo. Inasemaje? Jihadharini nafsi zenyu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati kati ya moto. Yaani hapa tunaambiwa tujihadhari, kwa sababu wakati Mwenyezi Mungu aliongea na Wanaisraeli hakuna umbo ambalo lilionekana. Tunaweza sema Mwenyezi Mungu anakaa W, anakaa Z, anakaa ng'ombe, anakaa nini, anakaa binadamu, anakaa, kwa sababu kuna watu wanaabudu ng'ombe wakisema ni Mungu. So Mwenyezi Mungu hakujitokeza na umbo lolote. Ndio maana tunaambiwa tujihadhari.
Kwa sababu hakuna umbo lilionekana na mababu zetu. Lakini siku hizi si tunajua sana. Tuendelee 16. Msije mkajiharibu nafsi zenyu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, andiko limejirudia, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yoyote aliye majini chini ya nchi. Tena usije ukainua macho yako hata mbinguni, na ulionapo jua na mwezi na nyota na jeshi la mbinguni lote pia, ukashawishwa na kuviabudu kwa kuvitumikia, ambavyo Bwana Mungu wako amewagawa, na kuvitumikia, ambavyo Mungu Bwana wako amewagawanyia watu wote chini ya mbingu zote. Hiyo ni tahadhari tunapewa. Kitu ambacho kiko duniani, majini, ukiangalia hivyo unaona jua, mwezi, nini, na ziko na nguvu sana, na ziko kwa kila dunia, mahali dunia iko. Hizo vitu huonekana kila siku, kila wakati, na vitu ambazo zinatambaa ama masamaki ambazo ziko kwa maji, tunaambiwa tusiziabudu wala kuzitumikia, kwa sababu hizo ni viumbe tu kama venye wanyama wako, ni viumbe tu kama venye tuliumbwa na Mwenyezi Mungu. So hatufai kuzitumikia kwa namna yoyote. So swali ni je, watu walizitumikia? Nitaangalia na ningependa kuwaonesha juu Waislamu ni wenye wanapenda sana kubishana. Hii ni nini? Ni Quran. Catholic wanakuanga na hizo michongo washa, na pia hizi makanisa zingine juu ziko na maua kwa makanisa, zimejitengenezea vitu zingine artificial, maplastic wamejaza kwa zenye zinalingana na chenye Mwenyezi Mungu aliumba. Waislamu kujeni hapa tuongee. Kitu inaitwa mwezi ni Mwenyezi Mungu aliumba ama ni nani? Si ni yeye? Na kama tunatii sheria yake Mwenyezi Mungu, hatufai kujitengenezea kitu ambacho aliumba. Mbona ka crescent kenye kana kuanga pale juu kwa tip kako hapo, crescent moon, na kako kwa msikiti? Inamaanisha ati Waislamu ama Uislamu ilikuja kuabudu Mungu mmoja, lakini kwa undani si yeye huwa anaabudiwa, kwa sababu kitu najua kinawekwa juu mahali inamaanisha hakuna. Mwenyezi Mungu huishi juu mbinguni na ni yeye our controller akiwa juu. Sasa wakati kwa madhabahu mmeweka ako ka crescent moon, na tutakuja kuangalia andiko lenye linaashiria hizo vitu, they were pagan gods that were used to be worshipped before nabii wenyu Prophet Muhammad aingie. Wakaplain, wakakuja wakasema ati ni kweli Nabii Muhammad amekuja kusema watu waabudu Mwenyezi Mungu wa kweli. Wakasema, lakini crescent moon inafanya aje hapo? Inafanya aje hapo? Hebu tuangalie. Inakuanga Quran Sura Nuh. Hivyo ndo wanasemanga Sura Nuh. Tuone vitu ambazo ama the gods ama miungu zenye zilikuwa zinaabudiwa wakati wa Nuh, Prophet Nuh ama Noah. Kwa wenye ni Wakristo wanamuitanga Noah, lakini Waislamu ama Waarabu wanamuitanga Nuh. So and they said, hii ni tunasoma Sura Nuh na inakuanga Sura 71 na tunaongelea about the Prophet Noah, may peace be upon him, kwa sababu walikuwa mtu mtiifu kwa Mwenyezi Mungu. So don't be afraid to say peace be upon them. Lakini kama kuna mtu alikuwa muovu, hiyo ni ghadhabu juu ya ghadhabu, kwa sababu there is no peace on wickedness. So and they said, tunasoma Sura 31, sorry, Sura 71, Nuh, verse 23. And they have said, you shall not leave your God, nor shall you leave Wad, nor Suwa, nor Yaghuth, nor Yauq, nor Nasr. Nor inamaanisha all, all, all. Kuna Wad, kuna Suwa, na ningependa muende mgugu hizo mawad. Wad ni WADD. Waislamu hata Wakristo ama mtu mwenye yote tu ananisikiza, muende mgugu muone which type of gods ama representation za hizo gods. Ni Wad, WADD, or Suwa. Suwa inamaanisha ni SUWA, or Yaghuth. Yaghuth, YAGHUTH, or Yak ni WAUQ ama Nasra. Nasra, NASR, yeah, NASR. Na inaashiria aje? They were all types of God, ama ni zilikuwa miungu ambazo zilikuwa zinaabudiwa wakati wa Noah. Na walikuwa wanaabudu aje? Hizo mungu zinaashiria mostly zimebeba the moon god, ama mungu mwenye alikuwa anaabudiwa alikuwa wa moon, moon god. Moon, jina moon na Kiswahili limepotea. Mwezi, miungu ya mwezi. Na kama kiukweli bila pingamizi, bila unafiki, Prophet Muhammad alikuja akatoa kuabudu kwa hizo miungu, mbona waeke kamungu kamwezi pale juu? Juu hiyo ni mungu, ni type of miungu ile ya mwezi, na ni crescent moon, na imewekwa pale juu, ni kumaanisha dini ya Kiislamu iko chini, haiko chini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, iko chini ya miungu yenye ilikuwa inaabudiwa wakati wa Noah.
Na walikuwa naabudu Mungu, yani small g, Mungu wa mwezi ama the god of moon. Naweza sema sijui oh, ni urembesho, sijui zilienda, sijui zilishuka. Ebu tuone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama anaweza kaa mahali ambapo kuna Mungu mwingine ama kuna miungu ingine. Kulingana na sheria ilikuwa inasemaje? Amri ilikuwa imetolewaje? Tuache unafiki, tufuate Mwenyezi Mungu kwa njia ambayo inafaa. Tumeona hiyo mwezi yenye inakuanga pale juu ya msikiti ni type of God ama ni miungu, ni type of miungu. Na miungu ni mingi. Kuna ule alikuwa anaitwa Molek, huyo alikuwa anachinjio watoto. Kuna Baal, huyo alikuwa god of fertility ama uzao. Kuna Koresh. Miungu ni mingi zilikuwa zinaabudiwa. Lakini wacha tu focus na kenye tunaona, kwa sababu hizo hata kama ziko into some parts, lakini Islamic is a big religion na imebeba watu wengi na iko all over the world, na tunaonanga tukitembea. Huwezi sema uonangi, huwezi sema ukiingia kwa msikiti uonangi yako kitu, huwezi sema. Huwezi sema ukitembea kwa njia uonangi, hata kama wewe si Muislamu. Kuingia Uislamu ukiwa umetoka Ukristo ni kama kuingia kwa shimo, utoke kwa shimo uingie kwa shimo. Kuingia kwa Ukristo ukiwa umetoka Waislamu ni kama kutoka kwa shimo uingie kwa shimo lingine. Juu zinakuanga hivi hivi, uongo hivi. Ndio maana manabii before venye Isa alienda, Isa bin Mariam alienda, ama Yesu mwana wa Mungu venye alienda, hakuacha dini. Dini zimekuja after alimaliza kazi yake na akaenda. Mbona hakuacha dini? Dini zilikuja kuwekwa na wanadamu. Ange create dini yake na ingekuwa so powerful, lakini kitu aliacha ni njia ya kweli. Na nisiongee tu kwa maneno, mjue tumepotea, tunafaa kurejea kwa Mwenyezi Mungu. Yeah. Alama yenye mnagojanga muwekwa ati hapa kwa uso, tulishawekwa kitambo kwa akili zetu na kwa vitendo zetu, lakini bado kuna watu wanagojea. Kitabu ni cha Act, tuone chenye Yesu aliacha. Wakati mkola mwingine alikuwa anaenda kuitisha barua akaue watu. Ni kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Ndio tuendelee na andiko letu. Kitabu ni cha Matendo ya Mitume. Ni mlango wa 9 mstari wake ni wa 2. Mlango wa 9, the book of Acts chapter 9 verse 2. Aha. Inasemaje? Akataka ampe barua za kuenda Dameski zilizoandikwa Kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Akiona watu wa njia hii. Njia gani? Yesu alisema katika Yohana Mtakatifu 14 mstari wake wa 6. Mimi ndimi njia. Cha tusome andiko. I'm the truth, life. I'm the way, the truth and life. I'm the way, the truth and life. Na hakuna mtu mwenye ataingia kwa Baba bila kupitia kwa yeye. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Na tumeona act kwa watu ambao walikuwa wa njia hii, wauawe ama wafungwe wapelekwe Yerusalemu. Hakuna Wakristo wanatajwa hapo, ni watu wa njia hii. Njia gani? Yohana ama Yohana 14 mstari wake ni wa 6. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Yesu akisema hapo, anaashiria yeye ni neno la Mwenyezi Mungu la kweli. Kwa sababu ukifuata neno la Mwenyezi Mungu la kweli, umeingia kwa Baba automatically bila pingamizi lolote. So hakuna dini iliachwa. Dini ni za binadamu, za kucolonize watu akili, za kupotosha watu kwa njia zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili tuendelee kuumia. Lakini wakati umefika watu wasemezane, waongee, waone tulipotelea wapi, ndio tukae kulingana na Mwenyezi Mungu na tuende kwa njia moja kama venye kitabu ya Yohana Mtakatifu inatuashiria. Yohana 17 mstari wake inakuanga mstari wa 20 na 21, inaashiria the unity ama umoja. Ndio tuoneshane ni kweli ati Yesu alitokana kwa Mwenyezi Mungu. Lakini tukikaa tukiwa tumetapakaa, tukiwa tumegawanyika, hiyo ni njia moja inaashiria aje? Tunaibisha mwana wa Mwenyezi Mungu ati hata kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ama tunaibisha mtumwa wake Mwenyezi Mungu hakutoka kwake. Na njia ya kupata uzima wa milele ni kufanya nini? John 17. John 17 verse yake ni 3. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hizo njia mbili tu, tujue Mungu na tujue Yesu. Kujua Yesu ni kama kujua unabii. So tuendelee. Tulikuwa tunaangalia hako ka crescent. Hako ka crescent tunaweza kuwa tunaabudu Mwenyezi Mungu kwa kweli na hako ka kitu kako hapo. Tusikie venye sheria ilikuwa imesema. Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati, mlango wake ni wa 7 mstari wake 15. Kumbukumbu la Torati chapter 7 verse 15. Mlango wa 7 tuanzie 15. Deuteronomy 7 from verse 15. Na Bwana atakuondolea, na Bwana, Dakika moja tu. Sorry, si 15, ni 25. Kitabu ni Deuteronomy chapter 7:25. Ama Kumbukumbu la Torati mlango wake wa 7 mstari wa 25. Sanamu za kuchonga za miungu yao. Ama tuanze 24. Tuelewe nini inasema. Na wafalme wao atakutilia mkononi mwako, nayo utalipoteza jina lao litoke chini ya mbingu. Hapana mtu atakayeweza kusimama mbele yako, hata utakapokwisha kuangamiza. Sasa ni waangamize, walikuwa wanaenda to the promised land ama nchi ya asali na maziwa. Na hizi ni masharti ambazo walikuwa wamewekewa waende wafanye wakati watafika huko. So 25 inasema, na sanamu za kuchonga za miungu yao mtaziteketeza kwa moto. Usitamani fedha wala dhahabu iliyo juu yao, wala usiitwae iwe yako, usije ukanaswa nayo, kwa maana ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Na machukizo usitie ndani ya nyumba yako, usije wewe kuwa kitu cha haramu mfano wake. Ukichukie kabisa na kukikataa kabisa, kwa kuwa ni kitu kilichoharamishwa. Kilichoharamishwa ni kitu ambacho hakifai. Tumeambiwa tuteketeze hizo sanamu. Kama kwa msikiti kuna ukweli wa Mwenyezi Mungu mwenye aliumba mbingu na ardhi, tunafaa ako ka crescent tukuwe tumekachoma. Jengo lisimame tu wima bila ako ka kitu. Lakini juu Waislamu wako chini ya ako ka crescent, hawezi choma na wajui wengi, wengi wajui kamewekwa hapo juu ya nini, lakini wenye walianzisha dini wanajua. Wanajua. After that tunaambiwa aje? Tukiangalia bado kitabu ya Kutoka, na tunasoma hizi vitabu juu ziko wazi, hizi za kwanza zenye Nabii Musa, may peace be upon him, alipewa. Kutoka ni 23 mstari wake wa 13. Inaashiria aje? Yaangalieni hayo yote niliyowaambia, wala msitaje kabisa majina ya miungu mingine, wala yasisikizwe kutoka kinywani chenyu. Wakati mmevunjavunja hizo madhabahu za miungu zingine, hata kuzitaja hamfai kuwa mnazitaja, mkizifikiria kuziabudu. Unaona? Ati hazipo, lakini mtakuwa mnazitaja. Baal nisaidie, like this, like this, sijui Koresh, nini. Miungu ni mingi, zilikuwa Molek, Koresh, Ashara, the Polgo, ni mingi, Dagon, Diani. So walikuwa wanaabudu miungu kulingana na seasonal. Kuna hii mnaiabudu hii mwezi, ikiisha mnachukulia ingine, kama venye Wahindi wanafanyanga. They worship their god in seasonals.
Na hizo ndizo miungu Mwenyezi Mungu anajaribu kuzikatana nazo. So wakati mmeharibu hizo miungu, hamfai kuanza kufikiria kama venye wana Waisraeli walikuwa stubborn wakianza kusema afadhali tungekuwa Egypt, tungekuwa tunakula mnofu, sijui nini nini. Hata kufikiria kwa hiyo namna hamfai kufikiria tu ni Mwenyezi Mungu juu yeye ndo ana the final say, anaweza kuokoa. Ni yeye ako na jawabu la mwisho la maisha yako. Ni yeye tu ameshikilia maisha yako. Maisha yetu yote iko chini ya mkono wa Mwenyezi Mungu. Tusome kitabu ya Nabii Isaya tusikie na yeye anatuambia aje kuhusu kujichongea hizo michongo. Isaya 44 ama mlango wa 40, 44 mlango wa 44, 44 we Kiswahili. Isaya 44 tuanzie mstari wake wa 9 tukiendelea. Inasemaje? Wachongao sanamu wote ni ubatili, wala mambo yao yawapendezao hayatafaa kitu. Yaani ni kitu ambayo ni bure tu. Kujichongea sanamu ni kitu bure, wala mashahidi wao wenyewe hawaoni wala hawajui, ili hawa sorry, mashahidi wao wenyewe hawaoni. Hiyo michongo huwa watu wanachonga haioni, haitembei. Tuendelee na andiko. Wala hawajui, ili watahayarike. Ni nani aliyejichongea mungu mmoja au aliyehesabu sanamu isiyofaa kitu? Tazama, weziwe wote watatahayari, na mafundi hao ni wanadamu. Na wakusanyike pamoja, wakasimame, wataogopa na kutahayari pamoja. Mfua chuma hufaza shoka, hufanya kazi kwa makaa, huitengeneza sanamu kwa nyundo, huifanyiza kwa nguvu za mkono wake. Naam, huona njaa, nguvu zake zikampungukia. Asipokunywa maji huzimia. Seremala hunyosha uzi, huiandika kwa kalamu ya mate, huitengeneza kwa rada, huiandika kwa bikali, huifaza kwa mfano wa mwanadamu, sawasawa na uzuri wa mwanadamu, ili ikae nyumbani. Yeye hujikatia mielezi, hutoa mitiliza na mwaloni, hujichagulia mti mmoja kati ya miti ya misituni, hupanda mvinje, mvua ikausitawisha. Kisha utafaa mwanadamu kwa kuni. Ukiendelea na hilo andiko linatuambia tunafanyanga kazi ngumu sana wakati tunajichongea hizo sanamu, lakini malipo yake ni kitu ambacho haiwezi kusaidia. Na tukiangalia to our day to day life, tunaweza kuwa tunafanya kazi mingi ya bure wakati tunafikiria ati tunaabudu Mwenyezi Mungu wa pekee wa kweli.
Lakini juu tuko ndani ya udini, tutapata kazi yetu yote itaishia kuwa kazi ya bure. Kwa sababu kwa dini huwezi pata ukweli ambao umekamilika. Kuna kaukweli lakini bado uongo uko. Kwa sababu dini walikuja na vitabu ambazo zina vitabu ambazo wanasemanga they are holy. Lakini tukizichunguza vizuri, si kila kitu kenye kiko kwa Korani ama kiko kwa Biblia kinafaa kifuatwe. Lakini ni maneno ambayo inalingana venye Mwenyezi Mungu aliongea na Nabii Musa pale jangwani. Kama inaenda sawasawa na hiyo maneno ama Torah, tunafaa tufuate. Ikienda kinyume na Torah, tuanze kufikiria zaidi. So, mandugu na madada, wacha tuanze kushika amri za Mwenyezi Mungu na kusikiliza venye Mwenyezi Mungu anataka na kuwa makini sana kufuata sheria zake ama kuzisikiza. Na hapo tutakuwa tumeokoa nafsi zetu kwa ghadhabu ambayo inakuja. Wewe usiangalie tu, hebu fikiria. Inakuanga kitabu ya Ezekiel 2/3. Ni Ezekiel. Either acha ni confirm. Kama si Ezekiel ni Zefania. 2/3 itaondolewa duniani. Unacheza, wewe unacheza na 2/3. Kama ni watu 10, watu 7 wakuwa wameondolewa. Wewe unacheza na kuondolewa watu 7 wewe. Watatu ndo wanabakia. We, si Zefania. Acha tuangalie Zakaria. Ebu kwenye kila mtu wako tuanze tu kurejea ama tuanze kujifunza sheria zake Mwenyezi Mungu. Juu si kuzuri, mbele si kuzuri, mbele si kuzuri. Mambo tu inaendelea kuwa magumu, lakini itaendelea kuwa magumu zaidi kwa wenye ambao hatakuwa wamejisikizana na Mwenyezi Mungu. Hilo andiko linakuanga kitabu ya Zakaria, lakini sikumbuki. Bad for me, bad, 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 bad for me. Sikumbuki vizuri, lakini nikikumbuka nitaandika tu hapo chini kwa comment section. Ni hiyo andiko limenipotea kwa akili kwa saa hizi, lakini nitaiangalia. Nitaiangalia tuone. Si mchezo itakuwa hapo. Si mchezo itakuwapo. So, sijui kama ni kitabu ya Zakaria ama ni gani, lakini nitaangalia, nikipata nitaiandika hapo chini. Na our day to day life ni vitu gani tume idolize saa hizi? Tume idolize marriage, ati you can value your marriage more than God. That is idolatry. Kitu ingine ni power. You can value the atukue na seat ya juu, uidolize to an extent, unaenda kutafuta nguvu mahali pengine ili remain to power. Kitu ingine tuna idolize ni pesa. Kitu ingine tuna idolize ni kuwa na fame, ujulikane. Vitu ni mingi tuna idolize without knowing, with knowing or without knowing. Tuna idolize politician. Politician fulani akisema hivi, tunamfuata. Kama hajasema tuwezi fuata, lakini tunafaa tukue tunajiuliza Mwenyezi Mungu anataka aje. Tuna idolize pastors, bishop, archbishop, evangelist. Kama hajasema hivyo, hii kitu ni mbaya, huwezi fuata. Akisema ni mzuri, ndio utafuata. Akisema ni mbaya, ndio utafuata. Tunajiulizanga Mwenyezi Mungu anatakanga aje? Kwa sababu wakati tutaanza kujiuliza hiyo kwa vichwa zetu, tutaacha kudanganywa, tutaacha kuporwa. Kwa sababu hao watu wote politician, pastors wenye wanasemanga wanahubiri maneno ya Mungu, wanafanyanga chenye wanafanyanga ili wa control akili zetu, waweze kutuibia kwa urahisi. Either watuibie akili, watuibie mali na waendelee kutufinyilia. Lakini wakati tutataka kujua Mwenyezi Mungu anatakanga aje, hao wa politician hawatakuwa, wenye wanafinyilianga wengine hawatakuwa, au mapasta hawatakuwa, kwa sababu kitakuja kitu inaitwa rectification ama kitu inaitwa vitu zote zitarekebishwa, na urekebisho wenye utakuja unakuja na ukweli, na ukweli wakati umesimama, kama kulikuwa na uovu, uovu utarekebishwa, uondolewe, na kitu yenye ilikuwa imepakwa ati iko na ukweli irekebishwe, ukweli usimame. Kwa sababu kuna mambo mingi yamechanganyika, kama hii Biblia ama Quran itarekebishwa. Kuna wakati itakuja irekebishwe, uongo itatolewa ndani yake, ukweli usimame. Biblia pia na iwache kuitwa Biblia, juu Biblia ni mkusanyiko wa vitabu. Wanaendelea wanasema inspired by the Holy Spirit, lakini kuna watu waliingia hapo wakisema walikuwa inspired by the Holy Spirit. Kwa mabano, si kila kitu iko kwa Biblia unafaa ufuate. Si kila kitu iko kwa Korani juu unafaa ufuate juu imeandikwa. No, sometimes wacha tutumie akili. Tumia akili kuona uongo na ukweli, kutofautisha kati ya uongo na ukweli. Shalom, shalom, masalama. Mkuwe na wakati mwema, tukikubali kujisomea maandiko, kutii amri za Mwenyezi Mungu, na rehema ambayo inatokana kwake itulinde, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje?
Hapendezwi na kifo cha mtu mchanga. That is Ezekiel 18 hapo 30 to 30 or 31. So na mnaona venye dunia inaendelea. Kama Pakistan kulikuwa na floods, inabeba watu kubeba. Uende Texas, watu walikuwa na pewa lift, na si electricity, ni upepo inakupeleka mbio, inakuangusha kwanza, inakuslaidisha kama venye tulikuwa tunafanya tukiwa watoto. Mnamwaga maji mahali kuna matope, mnakuja mkiwa mmeslide. Si mchezo, si mchezo. Shalom, shalom. May peace be with everyone. You can share the video ifikie watu wengi, ili tutoke kwa utumwa tuingie kwa ufalme ambao utatumikia kila mtu sawa sawa, na huo ufalme si mwingine, ni ufalme wa Mwenyezi Mungu pekee. Ufalme wako uje huku duniani kama ulivyo mbinguni. Sasa watu wa kwenda mbinguni, hiyo andiko taishi kuwaambia muirudie na muirudie tena, mujaribu kuona kama mtalifahamu. Siku ingine tukidiscuss about the third commandment, ama video ingine ni ya the third commandment. Tutakuwa tunachambua moja moja kwa undani, na Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atakuwa anatufungua na atatuelekeza kwa njia ambayo angetaka tuwe tunazifuata. Shalom, shalom once again. Peace be upon everyone. Mbaki na amani hadi wakati mwingine. Shalom. Masalama.